Ilikuwa ni kuweka amani na ndugu zake. Alikuwa najua Mungu alikuwa anamtayarisha mambo na uongozi. Lakini kitu alikuwa anashikilia sana ni amani, alafu na kumsamaha. Sasa unajua wakati mwingine tabia zetu zinatufanya, unajua ukiwa kiongozi natakana ama ukinapotafuta uongozi unatakana uwe na tabia ambazo zinaweza elekeza watu vizuri. Alafu hizo tabia tunapo Mungu anapoangalia tabia ambazo ziko ndani yako na ile humility ambayo iko ndani yako inafanya sasa unawapa watu mwelekeo na inaleta sasa kama inji wakati inaenda kuna choto ikuwa juu sana na pengine viongozi nao wamekuwa wanyenyekevu ndani mwao, kuna kitu ambacho wanaona uungu uko ndani na uongozi unaweza kuwa mzuri.
Umeanza kwa kusema kwamba kama kanisa, kazi ya kanisa ni kuhakikisha kwamba kuna amani.
Yes.
Na mnazungumza moja kwa moja na waumini ambao ndio wapiga kura.
Yes.
Mnaeleza nini kule kanisani kuhusiana na kuweka amani? Maanake kuweka amani kitu kimoja, lakini kama viongozi wa kidini na hasa kama wewe mchungaji pale kanisani, unawaeleza nini waumini kwamba sasa uchaguzi unakuja, lakini maneno yanasemwa ni haya, lakini lazima tuishi kwa njia hii?
Unajua wakati kampeni imefika, mara nyingi sisi viongozi ama maaskofu wa makanisa huwa wakati mwingine tunaingia ndani, lakini sisi hatutakani tuingie ndani ya siasa. Inatakana kitu ambacho inatakana tufanye, tuhakikisha ya kwamba tunapoenda kwa pulpit ama kwa makanisa yetu, tunapokuwa katika mkongamano, tunapokutana na watu tuambie kwamba wasingatie neno la Mungu. Najua Mungu ndio uongozi. Ukipoteza Mungu ndani yako umepoteza maadili ya uongozi, kwa sababu Mungu mwenyewe anapokalia katika kiketi cha enzi anatuelekeza vile tunatakana tufanye. Kwa hivyo sasa sisi kanisani ni kujaribu kuambia washirika ama waamini ya kwamba tutimize amani, na kitu cha kwanza kama mwenzako amekukosea, tuwe watu wa kusamehe.
Ndio. Nzuri kweli kweli. Kanisa lina nafasi gani katika jamii ya leo?
Kanisa lenye kwa nafasi ya leo ni najua kanisa hata mwanzo tu ni liko kibao ya mbele kwa sababu kanisa linaanza nyumbani. Kanisa linapoanzia nyumbani ufike kanisani, ni kanisa linaanza sasa kupanuka. Na kanisa linaanza na watu wawili, watu watatu. Wawe wanazungumzia neno la Mungu.
Ndio.
Ili kanisa liko mahali hapo Mungu, kwa sababu Mungu anashuka wakati ambapo watu wanaanza kuzungumza neno la Mungu. Sasa tunaona wakati wa kampeni tunapohusisha sana neno la Mungu, na Mungu atashuka na Mungu ataonyesha viongozi wale wazuri ambao wanatakana wachaguliwe.
Ndio. Ndio. Na kiongozi wa chama cha Jubilee Jumamosi iliyopita, bwana ni naibu kinara bwana Daktari Fred Matiang'i alizungumzia kitu kuhusu kanisa.
Yes.
Alisema kwamba wao kama viongozi wa upinzani wanataka kanisa liwaombee, lakini wanaomba sana kwamba wakiingia uongozini wasije wakatumia neno la Mungu vibaya. Unahisi kama mtumishi wa Mungu kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao wametumia neno la Mungu kujinufaisha ama kulitumia vibaya alivyosema naibu kinara wa chama cha Jubilee bwana Fred Matiang'i?
Unajua kwa Biblia inasema ya kwamba tunapoenda katika kazi ya Mungu na role model, Mungu anasema ama anatupa uongozi. Wakati anapopeana uongozi anasema tunapoongoza tusitumie kazi ya Mungu ama neno la Mungu kujifaidi. Sasa tunapotumia neno la Mungu kujifaidi ni vibaya. Unajua sasa viongozi ambao wako hata wako saa hii waliingia makanisani wakatumia kanisa, na wanapotumia kanisa wanalitumia kwa njia mbaya.
Ndio.
Na wakati mwingine tunapotumia kanisa kwa njia mbaya tunalifanya kanisa la Mungu kuwa najisi, tunalinajisi kwa sababu Mungu amekaa katika utakatifu, na Mungu hapendi tunapotumia kanisa. Tunaposema tunaenda kutumia kanisa alafu mwishowe tunaruka. Sababu najua amesema hivyo sawa, lakini atakana atimize. Kama ni yeye ni kiongozi wa Jubilee anatakana atimize, ajue ya kwamba amehapa. Wakati unanena ni kama kuhapa, na unapochenga maakano na Mungu, Mungu najua wakati aliweka maakano na Nuhu Hakuachilia hayo maagano, bado mpaka saa hii ameyashikilia.
Ndio.
Sasa unapofanya agano, inatakana ulishikilie, ukumbuke, liwe na kumbusho. Mungu aliweka kumbusho ya kwamba wakati utakapoona upinde, nitakuwa nakumbuka ya kwamba sitawahi leta maji tena ya kuangamiza ulimwengu. Sasa inatakana huyu kiongozi wa Jubilee ajue ya kwamba anapo hapa ya kwamba anataka kanisa limuombee, limweke katika maadili ya Mungu, tumuombee, na anapofaulu ajue ya kwamba ameweka maagano na awe na kitu cha kukumbusha, au anakumbuka nili hapa haya na sitawahi kuyaruka.
Okay. Viongozi wa kidini mnawakaribisha sana wanasiasa pale kanisani na wanakuja pale kuzungumza na waumini.
Yes.
Wakati kiongozi wa kidini wa kisiasa anapokuja pale kanisani na kusema maneno mazuri na kujihusisha na dini akiwa amebeba Biblia na kisha aondoke na asitimize yale aliyosema mabadilike, inatingiza vipi imani ya waumini pale kanisani?
Unajua, wakati mwingine inatingisa na wakati mwingine haitingisi. Na ndio niseme kwa wakati mwingine haitingisi. Unajua watu wengine wako hapo kanisani kukusanya tu kwa sababu wanataka, wanachitakia. Lakini unajua dini, unaposoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27, inaanza na dini, inaanza na wale wamama wajane na mayatima, na Mungu anataka tuwe na uhakika.
Ndio.
Kwa hivyo watu wengi wanataka kujinufaisha wakati viongozi wa siasa wanapoingia ndani ya kanisa. Yeye hatajali na kondoo ambazo anasichunga, bora tu yeye apate pesa, hata kama huyo mtu atafanya kitu mbaya, yeye hatajali. Lakini inatakana tuweke maadili mazuri ya kwamba tu wakati wanapoingia tusiwe rahisi sana kuwaruhusu waingie waanze kunena vitu ambazo hawachakuwa na hakika nazo. Tuhakikishe kwamba kile kitu ambacho anakuja kunena hapo kanisani kiwe kitaleta manufaa na kisije kuaibisha kazi ya Mungu. Kwa sababu anaponena anaweza nena kwa njia ya kutafuta kura na ako na fedha anataka kumwaka mahali pale. Na sisi kama mimi kama mchungaji, mimi na washirika tutafurahi, na mwishowe atapatilika, ataanza kufanya vitu zingine.
Ndio.
Unajua sasa kazi ya Mungu itakuwa imeharibika. Watu wataanza kuangalia hiyo kanisa, unaona hiyo kanisa fulani, viongozi waliingia hapo wakasema uongo, na saa hii wao wamejifainisha na wamefaulu na mambo na pesa, lakini kazi ya Mungu haichaenda vizuri. Ndio naona hata wakati mwingine tunakuwa na division ndani ya kanisa wakati viongozi wanaingia. Kuna mrengo mwingine unapaki yule kiongozi apewe pesa, kuna wengine waamini, wameamini kabisa neno la Mungu, hawataki mambo na siasa na mambo na pesa. So naona division inaingia
Na inaleta mchanganyiko pale kanisani.
na inaleta mchanganyiko kanisani.
Okay. Majuma kama mawili yaliyopita, viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Bungoma walikwenda Ikulu, pia walikuwepo?
Mimi sikuweko.
Na swala ambalo huwa nauliza kila mchungaji ambaye nakuwa naye hapa ni kwamba viongozi wa kidini wanafaa kujihusisha na siasa, na kama wanafaa kujihusisha nayo ni hadi katika kiwango kipi, ama wanafaa kujihusisha wapi?
Sisi unajua level yetu Mungu ametuita, sisi ndio tunawaombea wakati wamepata nafasi ya uongozi, sisi ndio tunawawekea mikono. Kwa hivyo sisi hatakani tuingie ndani kabisa, kwa sababu Mungu tayari sisi ametutenga, ametuchakua, akatuita na akatutenga. Sasa tumetengwa kwa nafasi ile ambayo hatakani tujichafue tena. Kwa hivyo tukiingia ndani tunaenda kujichafua, na sio vizuri. Mungu sasa hata tuangalia kama sisi ni viongozi ambao tunaelekeza, kwa sababu tunaelekeza kondoo za Mungu, na inatakana tuende na zile mwelekeo mzuri. Kwa hivyo sisi wa mrengo, sisi tuna upande ambao tunakaa, tunatakana tuhakikishe ya kwamba ndio tunawaombea, ndio tunaweza kuwa wakati wanakuja kwetu tuwaombee, lakini kitu ambacho tunatakana kutimiza ya kwamba kuhakikisha ya kwamba tusiingie, tusame ndani, tuoke kwa hiyo maji nao. Sisi tuoke Tumeshaoka maji yetu. Tumeoka na Roho Mtakatifu katika ubatizo, tumeoka na maji ya ubatizo na tukaoka na Roho Mtakatifu na tumeoshwa na neno la Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo sasa sisi natakana tuoke maji yetu, tusioke pamoja nao. Kwa sababu tukisaidi pamoja nao tunaweza sama sisi wote. Na hivyo ndio itafanya sasa, unajua taifa linaweza anguka kwa sababu kanisa linaoka pamoja na ni wanasiasa.
Ndio.
Sasa unaona sasa hapo ni kuanguka. Na hiyo ndio unaona sasa wakati tunakuwa sasa na mfano kama huu, tunapochenga tunatakana tuwe tunachenga katika mwamba, tusichenge katika mtongo. Tuwe foundation zetu kama viongozi wa kanisa tunatakana tuyachenge katika mwamba, ili mvua inapokuja tusitingizike.
Ndio.
Pesa zinapokuja, siasa inapokuja, sisi tumesimama tu hapo fahamu. Tusiende na kwao au wakuje kwetu. Unajua hata sio vizuri sisi kuenda huko State House.
Ndio.
Ni uongozi wa viongozi wengi wako wanaenda wale wenye walikuwa wanafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Mungu alikuwa anawatuma kwanza ndio muendee kama amefanya kosa.
Ndio.
Lakini kama hajafanya kosa, yeye ndiye alikuwa anatafuta. Anatafuta. Tunaona wakati Elijah, wakati na Jezebel na Ahab walifika mahali wakaanza kumtafuta kwa sababu mvua haijanyesha miaka 3.5. Sasa ikawa wamtafute, huyu ako wapi? Na wakati alichileta na akaweka kitu ya kwamba sasa leta manabii wako na mimi nisimame, kila mtu sasa afanye kazi yake. Manabii wakapewa nafasi yao. Sasa tungepewa responsibility sisi kama wanatutaka, wangesema tuombee huku, waseme kama Bungoma County wawe na mahali wanaomba, alafu viongozi wakuje hapo.
Ndio. Ndio.
Kakamega County wawe na mahali wanakaa. Sasa kila mtu anapewa nafasi yake ku exercise kazi ya Mungu.
Ndio.
Vile Elijah alipeana wa manabii wa uongo.
Kwa hivyo kwa kiwango fulani unasema kwamba kwenda Ikulu pia kulikuwa na siasa ndani yake.
Si sasa hiyo ni
Sio masuala na dini tu na uongozi wa
hiyo mimi sikubaliani nayo kwa sababu ni fedha walikuwa wameenda, hawakuwa wameenda kitu kingine, kwa tu wameenda fedha, na hata hawakuhubiri. Kiongozi mwenyewe ndiye alikuwa na nilimuona kwa TV anaimba anaabudu, alafu sasa hao wamekaa. Sasa umeitwa kufanya kazi tena umekaa chini wanakufanyia kazi. Sasa nani sasa anatakana afanyie mwingine?
Nilizungumza na mmoja wa baadhi ya wahubiri ambaye anasema kwamba walikuwa wameitwa na rais akiwa huko na akaeleza kwamba njoo tuombe pamoja na tuzungumze. Lakini pia akasema kwamba mazungumzo aliyokuwa nayo ni ya siri ambayo hawezi wakayasema huko nje.
Sasa unajua hata kama ni siri lakini inatakana kwa sababu hao ni viongozi ambao Mungu ameweka mikono, they are anointed vessels ambazo hao ndio wanashikilia nchi ya Kenya. Na kila wakati hakuna kiongozi yoyote atateuliwa na akose kuombewa. Hao ndio wanatakana waombe. Kwa hivyo hao ilikuwa responsibility yao, waseme umetualika, tunaweza kuja ama tuwezi kuja. Unajua ni vizuri. Unaona wakati tuseme tu mfano kuna mtu kuna Naaman wakati alikuwa na magonjwa ya leprosy. Na kasichana kamoja kenye walikuwa wametoa Israel, kakamwambia mke wake aende nchi za kutafuta matibabu nchi za Israel. Yeye alienda kwa kiongozi. Hata huyo kiongozi akamsema, nani alikutuma kwangu?
Ndio.
Haitakani kukuja kwangu. Nani alikwambia mimi nilikuwa na uwezo wa kukuponya? Tunaona sasa sisi hatakani tuende huko. Yeye ndiye atakana akuje kwetu. Kwa sababu hata kama yeye ni president, atakana awe na unyenyekevu ndani.
Okay.
Unaona Yusufu alikuwa prime minister. Mungu alikuwa amemwandaa, lakini wakati ndugu zake walienda mbele zake, hakuweza Hakuwatukalisha ama hakuwapeleka mbio. Alikuwa anawapa tu mtihani mitoko mitoko ya kuwekea pesa ndani ya mfuko, anawawekea kikombe ya kikunywa ya mfalme kunywa, yani anawapa tu mtihani mtoko ya kuwatetemesha tu kitoko, lakini mwisho alafu anawachifunua mbele zao, mimi ni ndugu zenu na Mungu alikuwa ameniandaa nikuje ili niwe kiongozi, kwa sababu vile mlikuwa mnaona nikiota zile ndoto za nyota sijui nini hizo ndio Mungu alikuwa ananiandaa, lakini mkanichukia. Sasa haikukuwa kupaya shida yenu, ilikuwa ni Mungu ananiandaa. Sasa akawaomba msamaha. Sasa kiongozi yoyote awe kwa kiwango cha juu, kiwango gani, nitakana awe chini na aombe msamaha.
Ndio.
Kama kitu kimefanyika kibaya, aombe, na hiyo msamaha itoke ndani, isiwe tu ya juu.
Ndio. Kwa hivyo ulipata mwaliko wa kwenda Ikulu ukaukataa?
Sikuenda.
Ulipewa mwaliko lakini?
Nilipata hiyo nafasi, tulikuwa tumeambiwa tuende, lakini mimi sikupata, sikutaka kuenda kwa sababu najua nikienda sitapata nafasi ya kuongea haya mambo ambayo ninaongea.
Ndio. Ndio. Hebu nikuulize swali, kuna hatari gani dini ikitumika vibaya kisiasa?
Hatari ambayo iko dini inapotumika vibaya ni hao sasa watu kondoo ama watu waamini wa hiyo nchi ama wale ambao tunawaongoza, raia ndio wataumia, kwa sababu ghadhabu ya Mungu inaposhuka inashuka kwa hao watu wote.
Waumini wao. Ndio. Ndio.
Hata kama itaanzia huko, lakini inashuka kuanzia mahali pale.
Kwa hivyo kuna hatari.
Inashuka kwa watu. Sasa kuna hatari wakati kanisa tusipolilea vizuri na maadili na mambo na siasa, tusipolea vizuri. Unaona hata wakati mwingine tusipolea vizuri tuwaambie hawa watu wetu wa kanisa. Unaona vijana wanaweza jitoa tu. Unasikia kijana yako wa kanisa amehusika kwa kukata watu. Sisi unaona hiyo sasa inaleta inaangamiza kanisa, linaangamia na kanisa litaanza sasa kulaumiwa. Lakini natakana tuwaweke katika maadili mazuri, sisi tuwe role model wa kuwa wa kwanza kukataa vitu zingine.
Okay.
Tukiwa role model wachungaji kukataa vitu zingine, na kanisa litasimama.
Ndio.
Lakini tukiwa sisi wa kwanza kuenda kuchukua pesa na kuweka kwa mfuko, kwanza hata tunachukua, lakini hatukuji kupeana washirika ama hata mama wachane na mayatima, tunakula tu sisi wenyewe.
Ndio. Ndio. Okay, sasa siasa inaweza kuharibu imani ya watu, lakini
Inaharibu sana.
kivipi?
Hata mimi kabla sija kuwa mchungaji nilikuwa kwa siasa. Na unajua wakati tulikuwa kwa siasa tulikuwa tunapewa vitu hatari hatari usiku. Tunapewa kwa hata siku moja nikaambiwa niandike barua niende nipeleke kwa poma. Na unajua mwanasiasa anataka akikupea assignment anataka kesha asikie. Sasa wakaniambia tumuandike barua mpeleke mahali mwambie hiyo mapoma karibu 10, muhatarishe kwamba kesho mtakuwa na wageni na watu tawatembelea. Sasa hiyo barua wakati watu waliamka asubuhi wakaisoma na wakapata handwriting ya rafiki yangu, tulishikwa tukapelekwa mbio sana, lakini mwanasiasa akasimama akasema hakuna mahali watawapeleka. So unaona sasa inaathiri ndani.
Ndio.
Inaathiri ndani, na wakati inapoathiri ndani, unajua roho anakaa ndani, roho akae nje. Na wakati roho anapata kitu kichafu huwa anakaa nje, kwa sababu roho hapendi vitu vichafu.
Viongozi wetu wa kidini wa sasa hivi, mhubiri, unadhani kwamba wanazingatia maadili ya dini?
Kuna baadhi yao wanazingatia na kuna baadhi yao hawazingatii. Sababu niseme ukienda kuna wengine wako tu na msimamo wao, wamesimama tena hawataki kulichafua kanisa la Mungu. Unajua kanisa sio letu, kanisa la Mungu.
Ndio.
Na kanisa unapoanza kuangalia kanisa, kanisa linaanza na miili zetu. Kwa sababu tukiharibu kanisa, maadili ya kanisa tunaharibu miili zetu. Kwa hivyo nitakana kuchiangalia. Ndio naona sasa kuna baadhi ya wachungaji wanalinda sana kanisa la Mungu lisiwe lipate mawa, lisiharibike, lisipitie kati, lisichafuliwe.
Ndio.
Lakini kuna wengine wala yule mchungaji ambayo ako na haja ya mshahara huwa haangalii makondoo, huwa haangalii kanisa, yeye kazi yake ni mshahara. Lakini mchungaji mwenye hana mshahara, hana haja na mshahara, anaangalia kazi ya Mungu vizuri.
Uchaguzi unakuja mwaka mmoja na siku kadhaa tu tunahesabu sasa hivi. Waumini wanapaswa kupiga kura kwa kuangalia nini? Dini au uwezo wa kiongozi?
Kura
Waumini wako pale kanisani unawaambia kwamba mpige kura kwa kuangalia dini ama uwezo wa kiongozi?
Kwa sababu tunapoenda kuchakua hatuchakui uongozi wa dini, tunachukua ile kiongozi ambaye anaenda kutuongoza, na sio lazima kiongozi yoyote awe ameokoka, lakini awe kiongozi ambaye ako ndani na utu na ako amejaa, nisema kitu ambacho anatakana awe nacho, awe amejaa na msamaha, awe na upendo.
Ndiyo.
Na huu sasa tunapochakua inatakana tuchakue, kwa sababu usipochakua kiongozi, sasa nani atakuongoza? Inatakana tuwe tuchakue kiongozi na tuchakue kiongozi yule ambaye tunamwangalia, tujue ya kwamba huyu kiongozi uongozi wake anaenda kuelekeza nchi mahali pazuri. Yes.
Ushauri wako kwa viongozi wa kisiasa nchini ni upi?
Mimi ushauri wangu na washauri ya kwamba wanapofika wakati wa kampeni ama wakati wanapojihusisha na kampeni, wazingatie sana wasimwake damu, kwa sababu damu ukimwaka huwa inaandama, inalia. Mfano ile damu ambayo Kaini alimwaka ya Abeli, Mungu alisikia kama inalia na akakuja akakiulizia. Kwa hivyo damu ambayo wanaweza kuimwaka wakati wanafanya kampeni, wachunge wasimwake damu. Na ninajua uongozi mwingi watu wanapata kupitia kukumwaka damu, lakini wasimwake damu, kwa sababu kimwaka damu inakuja kulia, na inapolia nchi haitakaa katika usalama. Wahakikishe ya kwamba wale viongozi ama vikundi vyao ambao wanatembea nao wasiwape mambo na madawa ya kulevya, wasihusike katika mambo ya kunywa vileo, na wawe tu sober mind, alafu wafanye kazi na wachaguliwe kwa njia nzuri.
Ndiyo.
Tuko tayari kuwaambia washirika ama waamini waende wachakue, lakini wasimwake damu.
Ushauri wako kwa viongozi wa kidini?
Na ushauri wangu kwa viongozi wa kidini ya kwamba nawaambia wachungaji wenzangu ya kwamba tuzingatie neno la Mungu. Inapofika wakati wa kampeni, sisi tuwe kipaumbele ya kuombea taifa, tusimame tukiombea taifa na tusimame katika hiyo cup, hiyo nafasi, tuombe ili Mungu asababishe amani na Mungu alete viongozi wale ambao wanaweza kutuongoza kwa njia nzuri.
Zuri kweli kweli, zuri kweli kweli kwamba tuwe na viongozi ambao hawaangazii kuleta vurugu na kumwaga damu kama anavyosema Mchungaji Josephat Nabiswa. Tumekuwa tukiangazia masuala ya uongozi na dini. Amekuwa ni mhubiri Josephat Nabiswa kutoka kanisa la Gate of Good Hope kule Bulondo.
Amen. Bulondo.
Zuri kweli kweli. Mtazamaji, mimi nafika kikomo kwa leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Kelvin Kibeta, mimi naitwa Tim Munoko. Kwa heri.
Asante.
Westv, tazama ilivyo.
Naam, ili kujenga jamii inayojielewa lakini pia kufuatilia masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Fuatilia Hoja ya Westv kila Jumatatu saa 1 hadi saa 2 jioni.
Our concern was kwa nini hawa upload hizi budget document?
How can a woman disappear from the cell?